Tunakuabudu, tunakuinua, tunakupa sifa na utukufu. Pokea utukufu, pokea sifa Bwana. Ripa soto koria baba. Mwazimishe, mwazimishe, mwazimishe kwa maneno ya kinywa chako, mwazimishe Mungu kwa maneno ya kinywa chako, kwa jina la Yesu tunakuabudu. Kila mmoja, kila mmoja mwazimishe Mungu, kila mmoja mwambie Mungu asubuhi ya leo, yeye anastahili sifa na utukufu. Tunakuabudu, tunakuinua Jehova. Karabasata, karabo, shakaraba. Roho Mtakatifu, have your way this morning, have your way this morning. Speak to us this morning. Karamozote sata, karabozetekesa, koriamandoza takase, romomosata. We give you glory. Kila moja, kila moja mwazimishe Mungu kwa maneno ya kinywa chako, kwa maneno ya kinywa chako, kila moja, kila mmoja asubuhi ya leo mwambie Mungu, ndiwe peke yako ndiye unastahili, ndiye unayeweza, hakuna kama wewe. Tunakuabudu, tunakutukuza, unastahili Bwana. Karabasata kariana seteraba korabosa. Haleluya, tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tunakuabudu. Hakuna kama wewe Mungu, unastahili heshima zote. Haleluya, Yehova ndiwe Mungu, ndiwe Baba, pokea utukufu na heshima, azamani zako Bwana. Baba unastahili. Karamosa karama. Haleluya. Hebu pige pia Bwana makofi. Asante, praise and worship. Mungu awabariki. Naomba mtafute jirani yako msalimie. Salimie jirani yako, niongezee besi kidogo kwenye mic yangu. Besi kidogo tu. Simama mseme mwenzako, mwambie I'm happy to see you this morning. Simama, mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako, mwambie mwenzako. Tembea, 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 tembea. Mwambie I'm happy to see you this morning. Tell him or her good morning. I'm happy to see you this morning. Mwambie umependeza, mwambie umependeza. You look nice, you look great. Tell your neighbor, mwambie just move around. Tell your neighbor, msalimie mwenzako, mwambie I'm happy. Wewe simama, acha kukaa, unataka kukaa sana. Kebwe simama, salimia watu. Mwambie mwenzako I'm happy to see you this morning. It's not by mistake, not by coincidence that we are here tonight, today. Mama Maipopo, barikiwe. I'm happy to see you. Yes, tell your neighbor I'm happy to see you this morning. Nimefurahi kukuona Mama Mwacha, nimefurahi kumuona kila mmoja. Yes, hallelujah. Salimia bado Michael, salimia watu, mwambie mtu. Hallelujah. Msidaiane tu, msidaiane pesa. Hata mnadaiana. Hallelujah. Amen. You can have your seat wherever you are now. Naomba ukae. Susi, nimefurahi kukuona, ubarikiwe. Nimefurahi kukuona, Mungu akubariki sana. Hallelujah. Na kusalimu kaka jana nipitana majina yote. Nataka nisikie amina ya Mungu. Na kusalimu kaka jana nipitana majina yote. Nataka nisikie amina ya Maranatha. Haleluya. Haijatosha hiyo. Haleluya. Barikiwe sana Meshaki. Amen. Tunaendelea na series au masomo ambayo nimeipa kichwa cha uponyaji wa familia, uponyaji wa afya na uponyaji wa uchumi, ambayo wiki iliyopita nilianza na uponyaji wa familia, alafu nitakuja kuzungumzia uponyaji wa uchumi. Haleluya. Kuna mambo mazuri sana tutakao kujifunza. Ninaamini sana juu ya maombi, ninaamini sana juu ya maombi, na tuna ibada ya maombezi. Don't get me wrong, ina ibada ya maombezi, lakini watu wengi waliokoka wamewekeza nguvu kubwa katika maombi, wakasahau kuna mambo mengine. Kuna kitu ambacho maombi yanafanya na kuna kitu ambacho wewe unatakiwa ufanye. Kwa hiyo somo hili linakusaidia kujua hao, sio maombi tu peke yake. Jina Bwana libarikiwe sana. Nikwambia kuna mtu mmoja ambaye alikuwa kwenye maombi, rafiki yake akiwa kumsalimia neighbor good morning, anaambia rama shaka kari ya mandosete. Anambia good morning neighbor, anambia ripo sete kete kete tesa. Sasa hapo lugha inakuwa gongana. Kwa hiyo lazima Kuna wakati wa vitu fulani. Kwa hiyo hili somo, I want to tell you, it will help you. It will take you to another level. Hautabakia pale ulipo. Ndio maana ni muhimu sana kuwepo na mahali pa kuandika. Kuwa na mahali pa kuandika itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Jina la Bwana libarikiwe tena. Jina la Bwana libarikiwe tena. Sasa tulijifunza jambo la kwanza katika series hiyo, tukasema jinsi gani ya kuweza kuwa na amani na watu wote, ndio tuko hapo. Na jinsi gani ya kuwa kwenye uponyaji wa familia, jinsi gani ya kuwa na amani na watu wote. Tuliangalia jinsi gani ya kuwa na amani na watu wote. Hiyo nafikiri jambo la msingi katika kila jambo. Kila mmoja anataka kuwa na amani na kila mmoja. Je, inawezekana kuwa na amani na watu wote? Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema la kwanza kwa hiyo siku wale kuwepo, ili uwe na amani na watu wote, iwe na amani na watu wote, iwe na amani na watu wote, jambo la kwanza ni kuacha haki zako za msingi kwa maslahi yako binafsi na kwa maslahi ya ufalme wa Mungu. Tuliangalia. Kwa hiyo sitaenda sana huko. Unaweza kwenda kwenye Facebook ukaangalia kwamba kuacha maslahi yako. Nikakupa mfano wa mgongano uliokuwepo kati ya klabu ya Yanga na Feisal Toto, ambapo ilibidi klabu ya Yanga ikubali kwa maslahi mapana ya taifa, kwa maslahi mapana ya mpira, wakubali kuachia haki zao za msingi na wakakubali yaishe. Maana yake amani ikatokea, kila mmoja akachukua hamsini zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo watu wengi kinachowasumbua ni kuona una haki. Kweli unayo haki, lakini wakati mwingine haki yako inaweza ikakusababisha ukaumia kwa sababu ya haki, ukaumia kwa sababu ya haki yako. Kwa hiyo wakati mwingine tena kuangalia huko hekima, wakati mwingine ni kuacha mambo mengine yapite. Sasa huko sirudi sana, twende leo kwenye jambo la pili, ili uwe na amani na watu wote. Na hii inazungumzia pia, maana yake inazungumzia pia mafanikio. Kwa hiyo sio tu amani, bali pia mitoto ya mafanikio katika maisha yako. Jambo la pili ni kuvua na kubadilisha mavazi yako. Ni kuvua na kubadilisha mavazi yako. Andika hivyo hivyo ndio bila shaka. Kuvua na natamani wale wanaandika. Kuvua na kubadilisha mavazi yako. Kama uandiki mara nyingi utashindwa kurudia baadaye. Na hii ni mafundisho ya kuja taratibu. Najua wapendwa wengi wanapenda hubiri, sema baba tupone, waambie. Ukiona mtu anasema hivyo, muulize hata amejifunza nini, haelewi. Mungu atusaidie sana. Kwa nataka Mungu akusaidie. Kwa na huko hapa peke yako, hebu chukua hiki kitu kitakusaidia kuvua na kubadilisha mavazi yako. Kitu kikubwa kuhusiana na mavazi ni kwamba mavazi yana uwezo wa kukutambulisha. Yaani jinsi unavyovaa ndio hivyo ambavyo mavazi yako yanakutambulisha. Sasa unaona leo mchungaji umeanza injili ya mavazi tena. Twende kubadilisha mavazi yako. Kwa hiyo mavazi yako yanakutambulisha. Ukimwona traffic unajua that is traffic. Kwa nini? Mavazi. Si ni kweli jamani? Ukimwona traffic unajua ni traffic. Ukimwona mwanajeshi unajua ni mwanajeshi. Kwa nini? Mavazi yake. Kwa mavazi yanakutambulisha kwamba huyu bwana ni mtu fulani. Labda hebu niangalie, tufikiri kwa pamoja. Mtu leo akatokea hapo mlangoni, kama niangalie, akatokea hapo mlangoni amevaa shela na amefunika kichwa chake, kavaa shela kabisa. Mtafikiria kuna nini leo? Kwa nini? Na lakini hamna harusi, kaamua tu yani leo na yeye anatoka hivyo. Kuna watu na mawazo yao. Labda una vazi lako la harusi hujalivaa siku nyingi, liko ndani, unaamua unapigilia, unakuja kanisani. Nini kinatokea? Kila mmoja atageuka, leo kuna harusi. Watu wasubiri ubwabwa, kumbe mwenzangu umeamua tu. Utatuteza wengine macho yanaanza kutoka, lakini kumbe amua ubwabwa. Mungu atusaidie sana. Sasa hebu tuende kwa haraka, tuangalie tu mavazi Kutoka ile 19 kwa haraka. Naomba mtu ambaye anaweza kusoma Kutoka 19 mstari wa 10 na 11, Msingi kwa haraka, na mwingine anaweza akanifungulia Mithali 7 mstari wa 10. Kama umefika Kutoka kwa haraka, soma kwa sauti.
Inasema, Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao. 11. Wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika taifa.
Naomba nisikilize hapo. Aliambia wakafue. Yaani Mungu anataka kukutana na watu wake. Naomba sikie vizuri. Kitu alichowaagiza wakafue, akamwambia waambie wakafue nguo zao. I say watu walifua, walipiga pasi. Yaani waenda kukutana na Mungu. Wakafua jamani nguo, yaani wakafua safi, viatu vikapigwa polish nzuri sana. Wakapendeza kama mimi. Wanafika, haleluya. Sasa mtaki jamani. Haleluya. Wakafika, kumbe wakawa wamefua mavazi yao. Kumbe Mungu alikuwa anamaanisha nini jamani? Tabia. Si ndivyo jamani? Na hawakuweza japokuwa walifua walifanya kitu. Mungu alipokuja walikimbia. Kwa sababu wao walikuwa wamejiandaa. Na kitu tunaona mavazi hapo, tunaona kwamba Mungu alikuwa na tunaangalia mavazi wakati mwingine inamaanisha ni tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu nisomee hiyo Mithali 7:10.
Mithali 7:10 inasema, na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo.
Mwanamke ana mavazi yani jamani ya kikahaba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Makahaba wana mavazi yao. Kwa hiyo ukivaa tu, ndio maana wakati mwingine unapata tabu. Kwa sababu wakati mwingine unavaa kikahaba, watu wanakuona. Kwa hiyo kuna mavazi ukivaa yanakutambulisha kama kahaba. Kwa hiyo wakianza kukufuata na kukuomba wanawataka ujue kwamba ndio umefanya umesababisha. Amen. Sasa mavazi ya kikahaba. Kwa hiyo yule mtu anajua kabisa kwamba huyu hapa kahaba. Kwa nini? Kwa sababu ya mavazi yake. Kwa hiyo pia angalia sana, unashangaa unaweza kuwa ni dada upate wa chumba, kwa nini watu wajua huyu changudoa? Kwa sababu jinsi ufanya jamani umevaa. Na wakati mwingine siko huko sana, lakini wakati mwingine unakuta hivi mke wa mtu anavaa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Ya mume wake, si ndivyo? Sasa kwa hiyo jitahidi, angalia. Kwa hiyo mavazi yanakutambulisha kwamba wewe ni nani. Sasa mimi nakuonesha tu. Kwa hiyo mavazi yako pia yana reflect, yanaakisi tabia uliyoko nayo. Kwa jinsi unavyovaa tu, inawezekana tabia yako pia ikafanana na mavazi yako. Haya, Mathayo ile 21:11, na mwingine alifungulia Isaya 61 mstari wa 3. Mwingine asome Mathayo 21:11, Isaya 61:3. Karibu.
Nayo inasema, makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti.
Uko wapi? Mathayo 21:11.
Mathayo 21 mstari wa 11 unasema, makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti aliye hai.
11. Haiwezekani. Ni ndio hivyo? Ndio inasema hivyo? Ndio mwingine inasema hivyo? Ndio hivyo? Basi nitakuwa nimechanganya, lakini nitakuta kwamba akaingia na vazi ambalo sio la harusi. Akauliza, wewe mbona umeingia bila nini? Vazi la harusi. Sio Mathayo. Na nimerudia mara tatu tatu. Okay. Lakini pointi yangu ndio hiyo, kuna vazi la nini jamani? Akamwambia, wewe mbona umeingia? Yaani watu waliingia kama ndugu, wewe umeingia kwenye harusi hauna vazi la nini jamani? La harusi. Mungu atusaidie sana. Nisikize vizuri, naomba mniangalie. Wakati mmoja nikiwa Marekani nilipata tabu kwa sababu wenzetu wana kitu kinaitwa casual na kitu ambacho unaita una dress. Na kwenye msiba mara nyingi wanavaa suti nyeusi. Mnanifuata vizuri? Wanavaa jamani? Kama nimevaa hivi ndio wote wanavaa. Sasa mimi nikawa wakati wa casual atakuwa uvae jeans. Sasa mimi nikawa nachanganya kwenye jeans navaa casual, kwenye casual navaa jeans.
Sasa sio kwenye msiba nikasema leo nitawakomesha, ngoja nipige jinsi. Nikaenda kanisa kubwa la watu kama 4,000. Wapendwa, wanaume wote walivaa nyeusi na nyeupe. Mimi peke yangu nilivaa jinsi. Nilitoka mita. Nikaingia nikakimbia. Sasa yani unajua kuna mambo naenda sasa hapa mimi mbona yani nilivaa tofauti, yani hata yani tofauti kabisa. Kwa hiyo niliondoka na nilikuwa kutoka darasani tujifunza mambo ya kufanya mazishi na nini. Mimi lakini nilikimbia. Sasa hii haiwezekani. Sasa mimi peke yangu tu naonekana wa ajabu. Mungu atusaidie sana. Isaya 61:3. Tuendelee. 61:3. Na mwingine afungue Ayubu 29:14. Inasemaje? Isaya
61:3 inasema, kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji na maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho.
Nataka hapo vazi lenye maana la sifa. Amen. Kuna vazi la sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulishakuona kwa mtu ambaye wakati wote ni ananuna tu. Yaani hana wakati wote. Lakini ukiwa na vazi la sifa unakuwa na furaha wakati wote hata kama una hela. Mungu asifiwe sana. Vazi la sifa. Sasa naenda tu kwa haraka nifungulie na hiyo Ayubu 29. 29:14 na tutamalizia na vazi la wokovu kwenye Isaya 61:10.
Inasema, na lijivika haki ikanifunika, ajili yangu ilikuwa kama joho la kilema.
Kujivika haki. Kwamba kumbe haki unajivika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma kwenye hiyo Isaya 61 mstari wa 10 inazungumzia vazi la wokovu. Kwa hiyo wokovu ni vazi. Kwa hiyo unavaa. Jambo ambalo libarikiwe sana. Sasa kwa hiyo kumbe ni vazi, kama ni mavazi tunavaa, kwa hiyo tunaona kumbe vazi yanawakilisha tabia ambazo tulizo nazo. Sitaki kuingia kwenye mjadala wa pale wanaposema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Sitaki kuingia huko. Sitaki kuingia huko. Lakini nataka kuzungumza mavazi yanakuwakilisha. Sasa tuangalie, taangalia tabia. Tabia ndio zinasababisha sasa kuangalia, yasababisha wakati mwingine kukosekana kwa amani ni kwa sababu ya tabia. Kukosekana kwa mafanikio tena kuangalia. Sasa tabia ni rahisi sana kujifunza, lakini ngumu sana kuacha. Andika hapo kama unaandika. Tabia ni rahisi sana kujifunza, lakini ni ngumu sana kuacha. Kamuulize mtu yeyote ajifunza kuvuta sigara, alafu mwambie aache, ni ngumu. Ukijifunza ulevi ni ngumu kuacha. Ukijifunza uzinzi na uasherati ni siku moja, lakini kutoka ni ngumu. Tabia ni ngumu. Ukijifunza uongo ni rahisi sana. Kwa hiyo tabia ni rahisi, inaingia rahisi, lakini ndugu yangu kutoa ni mbinde, ni ngumu. Kwa hiyo ni kuwa makini sana na tabia. Lakini tabia zetu ndio chanzo cha kuondoka kwa amani. Tabia ambazo ulizonazo kama unaandika ndio chanzo kikubwa cha kuondoka kwa amani. Kama tabia zako haziendani, amani haitakuwepo. Kama ni mke una kiburi, maana yake hakuna amani hapo, hata muombe vipi mpaka kiburi kiondoke. Kama una tabia uchoyo, amani itakosekana tu. Una tabia masengenyo, amani itakosekana tu. Una tabia ya uvivu amani sasa atakusaidiaje wakati ni mvivu? Eti jamani, tayari mtu ni mvivu na tabia yake, yani shida ni uvivu. Kwa hiyo mpaka uvivu uondoke ndipo ambapo amani itafanya amani itapatikana. Wazazi wengi mnatambua kwamba watoto wengi kuangalia huko kuamka ni kazi. Kwa hiyo nyumbani kwangu na mimi napata tabu kuamsha watu. Watu wanapenda usingizi, hata mimi. Haleluya. Lakini sasa ile tabia ya uvivu kuamka ni tatizo. Kwa hiyo kama ni watoto, maana yake ugomvi utaendelea mpaka siku ile uvivu utoke. Yaani hakuna namna nyingine. Naomba nisikilize, sababu wewe umewekeza nguvu kwenye kukemea mapepo, lakini shida ni tabia zako. Kwa hiyo mpaka hizo tabia ziondoke. Watu wana tabia za ajabu ajabu sana. Kwa hiyo hizo tabia Mungu akusaidie. Mungu atusaidie sana.
Sema amina kwa nguvu. Kuna baadhi ya tabia haziondoki kwa kufundishwa au kwa maombi. Kuna baadhi ya tabia ukiwa nazo hazitaondoka kwa kufundishwa, hazitaondoka kwa maombi, mpaka utakaamua kuziacha mwenyewe. Naongea na mtu mmoja, naomba sema amina. Kwa hiyo wewe ni kuomba, lakini mpaka umeamua kuacha. Kwa sababu kuvua tabia, kwa sababu kuvua ndio italeta amani. Unavua, unaacha, una mwenyewe mikakati, unaachaje wewe mwenyewe? Utaweka mikakati yako ya kuacha. Kwa hiyo hata uombewe kiasi gani, hata ufundishwe kiasi gani, kuna mtu unamfundisha anarudi pale pale, unamwambia nini anarudi pale, unamuonya anarudi pale pale, kwa sababu ni tabia anafanya. Wapendwa, nataka nikwambie, nguruwe hata umuogeshe umsafishe kwa sabuni, nikuulize atafanyaje tena? Atarudi kwenye kucheza kwenye matope tena, kwa sababu ndio tabia yake. Halo? Umeelewa vizuri? Ukamchukua mbwa, ukampa steki, ukaweka na mifupa. Mimi nakwambia atang'ang'ana na mfupa. Sababu tabia yake ni mifupa. Ama namna yoyote. Nataka kusubmit kwako kwamba kinachotakikana ni wewe kuamua kuacha. Kila mmoja hapa ana tabia. Haleluya. Sema tena amina. Sema amina. Na tabia ni kama vazi, unaweza kuvaa na kuvua. Na tabia yako inakutambulisha wewe ni mtu aina gani. Tabia yako ni kama vazi, unaweza kuvua, tunataka kuangalia huko mbele, na unaweza ukavaa. Na tabia yako ndio inakutambulisha. Ndio maana wa baba mara nyingi watu wanasema uzuri sio kitu, si ndivyo? Unaweza kuwa mzuri lakini bado tabia, wanaangalia tabia, tabia zako. Tutakuja kuona. Kwa hiyo tabia, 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 tabia unaweza ukavaa, lakini tabia inaathiri hatima yako. Kama tabia yako itaathiri hatima yako, ukiwa na tabia njema watu watakupenda, ukiwa na tabia mbaya watu wote watakuepuka. Kwa hiyo tabia yako itaathiri hatima yako. Kaanza kuchunguza tabia zako. Kwa hiyo unakuta hatima yako inaweza ikaharibika kwa sababu tu ya tabia zako. Kwa hiyo unaomba sana Mungu akupe kazi, unaomba sana Mungu akupe mume, lakini tabia yako inakuzuia. Mtu mmoja aseme amina jamani. Yaani sawa, tabia anaangalia, no, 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 hii tabia si tena naye. Kwa kweli haiwezekani. Kwa hiyo unajikuta, kwa nini jamani? Mbona naomba sana? Mbona naombea sana? Na kitu ambacho ni cha ajabu nilichokiangalia, tabia zako hata kama umeokoka zinakuja na wewe. Ndio maana hata watu waliokoka wana tabia za ajabu ajabu pia wakati mwingine, sababu zipo. Kwa hiyo mpaka uziache. Sawa, umeokoka umetakaswa. Lakini kuna mtu katabia kake anako tu. Haleluya. Tabia ka uongo ako nako. Sasa amani haitakuwepo. Kwa hiyo tabia itaathiri hatima yako. Watu watakupenda hata watu, sikiza, hata uwe na upako, hata uwe na kipawa kiasi gani. Nisikie vizuri. Hata uwe na upako, hata uwe na kipawa, hata uwe ni mrembo kiasi gani, tabia yako inaweza kukuzuia. Wangapi wanakubaliana na mimi jamani? Haleluya. Haleluya. Watu wengi wajiulizaga, jamani, naomba niseme tu jambo hili. Biblia inatambua kuna wanawake ambao ni warembo, si ni kweli? Mnataka kujifanya walokole sana, si ni kweli? Alisema Raheli alikuwa mzuri wa nini? Wa uso. Fanya utafiti wako, wale wanawake wengi wanaoonekana ni warembo, kaangalie kama wako kwenye ndoa. Kwa nini wasiolewe wenyewe wakati ni wazuri? Wana shape ile wanaosema sijui shape ya nane, wana macho ya gololi. Haleluya. Wana kila kitu ambacho mwanaume anakitaka, si ni kweli jamani? Kaangalie wewe kwa utafiti wako, wameolewa nini? Tabia. Sasa mke unakaa naye ndani, tabia kama ni mbovu ni ngumu sana.
Najua nafuatiliwa naangalia na watu wengi. Kaangalie tu, nenda kaangalie. Kwa hiyo utafiti wako mdogo. Unakuta kwani amemuoa huyu. Ndio maana wakati mwingine wababa, wakati mwingine tunajifariji wao, anajifariji mke wangu ni mzuri kuliko wanawake wote. Sema mzuri kwako. Tuletee tu mzuri kuliko wewe, tukileta hapo tukapima mtu anataka jamani kweli. Lakini kuna kitu ambacho kina ule uzuri wewe ndio umeutaka ambao haupo kwa mwingine. Haleluya tena, sema amina tena. Haleluya. Kwa wewe ndio maana mimi ndio kujipaka tu, wanaongeza mashepu, wanafanya hiki, wanapaka wanja mpaka nakwenda kule. Sikiliza, ukiwa na tabia njema utaolewa tu. Bwana asifiwe sana. Kwani wanja sitatoka tu? Hata mashepu yenyewe yana nini? Maparachichi yanaangukaga. Kila kitu, lakini tabia yako inabaki iko pale pale. Sema tena amina, sema tena amina, sema tena amina. Hapo ndio Mungu amefanyaga ufundi hapo. Amen. Unaweza kuwa na ujuzi lakini upati kazi. Tabia yako, unajua na tabia ya udokozi, unaweka wanakuibia. Unapata wapi kazi? Unaweza kuwa na kipawa unaimba mpaka nyoka anatoka, anajua sauti na mtoa nyoka pangoni, lakini unashangaa wewe hawakuchaguaje. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia yako mbaya ya kuzirazira, ya kununanuna. Haifai. Mungu atusaidie sana. Tabia, mwambie wenzako tabia, mwambie tabia, mwambie badilisha tabia yako. Tabia yako ndio inakusumbua wewe. Haleluya. Sema amina tena, sema amina tena. Unataka kwenye somo hili Mungu akusaidie, akutoe hapo kwenye tabia. Ni wewe mwenyewe uhakikishe kama natoka kwenye hizi tabia. Kila mmoja ana tabia moja aliyoko nayo. Acha. Kuna mtu ana tabia, unakuta mwingine anakuambia eti leo nimeamka na kuna mtu ana mood. Do you know mood? Anakuambia leo ameamkia mguu wa kushoto. Siku hiyo asalimii mtu, ananuna tu. Yaani aongee na mtu kaamkia mkono wa kushoto. Na kama ni mke wako siku hiyo apiki chakula, kaamkia mkono wa mguu wa kushoto. Haleluya. Sasa kama unaona unakaa na mguu wa kushoto, funga na nani na mnyororo ili uwe na mkia na kulia, uwe na mood nzuri. Akija yaani ni shida. Mungu atusaidie sana. Sasa kutakuwa na amani hapo. Mtu mwingine ananuna tu. Na mbele kuna watu wanakuta mdomo unakuwa mrefu kama filimbi. Asubuhi amenuna tu, amefanya nini? Amani itatoka wapi? Hata uombe hamna. Haleluya tena, haleluya tena. Naongea na mtu mmoja. Na kila mtu kuna tabia ambayo haipendi wala hataki wengine wajue. Hiyo inaitwa behind the scene. Haleluya. Kila mmoja hapa ana tabia yake kwa fulani. Akasema ukitaka kujua tabia za watu, gawa vitu vya bure. Utaona jinsi ambavyo watu wanapigana vikumbo, wanafanya, unajua kumbe huyu tabia yake ndio iko hivi. Haleluya. Na ukitaka kujua tabia ya watu, kaa nao. Ukutana tu hivi hapa sio rahisi kujua tabia ya mwenzako. Lakini kaa naye. Utajua kumbe jamaa. Ndio maana mimi nakwambia watu wakioana miaka mitatu ya mwanzo ni mtifuano hatari sana. Kwa sababu tabia zingine kumbe unalalaga hivyo. Sikujua. Unawacha mdomo wazi akiingia dalili. Mungu asifiwe sana. Na kuna mwingine aogaje, utoka kwa ogaje. Kumbe uogaji haya. Sasa anaona tabia hizi, kumbe huyu anabaka anajipaka tu zile nani manjofesa, lakini kuna mtu anajipaka aogi. Sasa umelala naye, mswaki apigi. Wewe unafanya mchezo, wewe unafanya mchezo. Wewe kuna watu kabisa wapendwa, nataka kuambia ana tabia kutokuoga. Akiingia bafuni anafungua maji kule juu, unasikia anatoka, kumbe hajaoga. Sasa huyo mtu amani itatoka wapi jamani? Tabia hizo. Sema tena amina, Mungu atusaidie. Kuna vitabia vyako lakini vinaonekana tu kali na ndio sasa ndio huyo sasa. Ndio huyo sasa. Ndio huyo yani ndio mke wako, ndio mume wako. Mwingine ni mchoyo.
Hajui, yaani ndio utakoma mbinafsi, ana tabia ubinafsi. Na tayari ndio wa kwako sasa. Ndio shida hapo na kuanzia. Kwa hiyo mitifu inaanziaga hapo kwa kwako. Si watu wanasema unakuta hata ile dawa ya meno tu jinsi ya kuitumia inaweza ikaleta ugomvi mpaka watu wanaona kwa paroko. Kwa nini unaminya kwa chini? Kwa nini unaminya kwa juu? Sasa hapo kesi hapo inakuwa kubwa sana. Na ni tabia yake wenzako kwa na minyaga mpaka ile ukishamaliza unang'ata kwa meno unamwekea pale juu. Ndio jinsi nikawa nawaza nikasema ni muhimu sana wazazi kuwafundisha watoto kuishi maisha aina zote. Na kama hawawezi peleka wakaenda wakaone, kwa sababu unaweza maisha yako yakawa mazuri leo, kesho akajikuta ameolewa na mtu alikuwa na maisha mazuri lakini mambo yakaisha, haelewi, anasema kwetu sijawahi kuona shida. Ndio hapo kazi itakuanzia. So ulikuwa unaishi tu maisha, mambo yanaenda kwa tabia hivyo. Ndio huyo hapo sasa. Mwingine akiamka anaamka kama Yesu amefufuka, hajui kutandika kitanda na anafundishwa hivyo. Sasa hapo ugomvi, maombi yataondoa hiyo kitu. Naomba niulize, yataondoa hiyo kitu? Endelea kuomba sasa. Ndio maana shida, haijalishi umeokoka, haijalishi, tabia zitakutafuna. Ndio inatafuna watu. Tabia ndio inaleta shida. Na bahati mbaya sana sisi watu wa Afrika tabia zetu ni ngumu kuliko wenzetu wakati mwingine, kwa sababu wenzetu kuna vitu wanafundishwa tangu mwanzo wanakuwa na ele, lakini sisi ni ngumu. Tena mtu ngumi mkononi ameshajifunza kwamba mwanamke ni kumpiga tu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo tabia zingine atakao zivue na kuvaa tabia njema. Sasa tuangalie kwa haraka tabia hizi zinatoka wapi? Kuna maeneo manne ambayo tabia yanayo unatoka nazo. Haya maeneo, eneo la kwanza ni tabia za asili ambazo ni za kurithi, ambayo kuna kitu kinaitwa nature na nurture. Kwa hiyo nature unarithi kutoka kwa wazazi wako, tabia kwenye DNA yako ipo na ipo. Kwa tabia unakuta kwa mtu tu hizo tabia zipo kwao. Kama roho ya uongo. Familia unakuta na roho ya uongo. Ukiangalia familia ya Ibrahim, andika pale kwenye Mwanzo 12:17, utaona Ibrahim alikuwa muongo. Ukija kusoma kwenye Mwanzo 26:11, Isaka naye akaendelea na tabia ya uongo. Alafu Mwanzo 27:30 mpaka Yakobo naye ni muongo. Tabia hiyo imerithishwa. Kwa hiyo hawa ni familia ya uongo. Sasa ndio umempata. Yaani uongo ni kama na shetani. Kwa hiyo ni tabia. Kwa hiyo hiyo ni tabia ambazo za kurithi. Lazima yako mambo mengine ambayo tunarithi kutoka huko kwa wazazi wetu. Lakini tabia ya pili, tabia ya kujifunza by nature. Tabia ya kujifunza. Wafalme ile wa pili 13 mstari wa 11 anasema Yeroboamu hakuyaacha makosa ya baba yake. Tabia zingine umejifunza. Wazazi, naomba niwaambie, watoto wako wanajifunza kwa kukuangalia zaidi kuliko kingine. Kaya anaangalia baba anafanyaje, unajifunza. Mimi nakumbuka wakati tukiwa wadogo, mama yangu alikuwa anachukua mdogo wangu wa mwisho alizaliwa, alikuwa anakunywa bia. Kaya anampa kidogo. Yaani anampa kidogo anakunywa. Wachaga mtoto lazima aonje peke, anafundishwa. Kwa hiyo unakuta anajifunza. Kuna familia moja naifahamu ambayo watoto wote, nisikie vizuri, baba alikuwa anatoa geti kali. Walikuwa wanatoa geti kali na wale walikuwa wote wamesoma mpaka chuo kikuu. Lakini nakwambia leo hii wanakunywa chipu. Wanakunywa mpaka yani hakuna hata yani ni wamekuwa walevi. Sasa mzazi achukua fimbo kumpiga, kumbe yeye mwenyewe ndio amemfundisha. Kwa hiyo anakuta anakuwa mlevi, amejifunza tabia. Vijana wajifunza. Mimi nilijifunza nikiwa mdogo, mara moja tu nilijaribu kuvuta bangi. Mimi nikapiga pafu moja, nikaambiwa nakaa miaka 7, nikapiga moja, nijaribu. Nikajaribu wakati mmoja kunywa gongo, nikunywa kidogo tu, Jaribu. Lakini mpaka sijawahi kunywa tena mimi, sijawahi kunywa pombe, lakini jaribu. Kama sio neema ya Mungu, na mimi ningeingia humo, ningeendelea kupiga. Wewe pafu moja hiyo inaweza kuletea shida. Unaona jaribu. Jaribu nini? Tabia unajifunza. Kwa hiyo maana ni muhimu sana watu wako nao watakuharibu tu. Haleluya. Sema tena amina, sema tena amina. Tabia za kujifunza. Uasherati. Mabinti mlioko chuo. Vijana mlioko chuo mnaambiwa wewe ni bogus wewe, mshamba sana. Una girlfriend, una boyfriend. Hujawahi. Hujawahi. Jinga. Naona taka sasa unajifunza. Nishakwambia tabia ikiingia kutoa ni nini? Ni ngumu. Kama unajikuta ndio mtindo huu umeshaendelea. Usifikiri walikuwa wajinga waliosema usionje asali. Wakati mmoja baba yangu alikuwa anapika pombe inaitwa Kangara kutoka kule. Kangara inapikwa na asali, yanaletwa madebe ya asali yanawekwa pale. Ukionja unaweza ukala debe zima. Haleluya. Mungu atusaidie jamani. Nyinyi waliodokoa sukari zamani wakina nani? Zamani waliodokoa sukari. Si ndivyo? Tabia ile unaacha, unaenda kuacha kudokoa sukari. Unauza umekula sukari sigara, unaambiwa njoo kwenye kioo. Unaangalia mwenyewe unakubali bwana yaishe wewe nipige unavyotaka. Lakini ukishaanza kuonja utaacha. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kujifunza, watu wajifunza. Kwa hiyo sasa nakwambia hizo tabia unazojifunza zinaweza kuathiri wakati mwingine. Lakini jambo lingine ni sababu nyingine, ni tabia za kipepo. Kuna tabia za kipepo ambazo tayari zinaingia tu kutokana na mazingira na nini, unajikuta tabia hizo zipo. Unakuta mtu sio tabia yake, lakini labda amepata pepo la uongo. Sasa kuna pepo la uongo, kwa tabia, na kuna pepo la uongo, sababu linaingia, mtu anasema uongo. Yaani unasema uongo, hutaki kusema, unajikuta tayari umeshasema uongo. Kama tabia ipo, lakini una tabia ya uongo ambayo ni ya kipepo, sababu shetani ni baba wa uongo. Kwa hiyo anaweza akaweka hizo tabia ndani mwako. Ukashangaa kwa mtu kusema uongo kwake sio shida. Mungu atusaidie sana. Uzinzi unaweza ukawa ni roho. Kuna uzinzi au kuna mtu anaweza akafanya tu labda hivyo uasherati amejifunza. Kuna mtu ambaye ni roho. Hawezi kulala bila jalala na wanaume watano au sita. Ni roho, pepo. Juzi kuna mwanadada mmoja anaambia mimi bila kupata mwanaume siwezi kulala. Akaambia hata mwandishi sasa hivi nakutamani. Anambia mwandishi, anambia hapana mimi mwandishi. Anambia na hivyo. Kwa hiyo ni shida. Hizo ni tabia za kipepo ambazo kuna watu wanazo. Mimi nakwambia ziko tabia. Sasa unafikiri zinatoka kirahisi rahisi hivyo. Lakini ya nne ni tabia za kiungu. Sasa hiyo sitaki kuzungumzia tabia za kiungu. Ukisoma Yohana wa kwanza 4:7 mpaka 10 na Warumi 5:5 mpaka 8 utaona kwa tabia ambazo tutazungumzia za kiungu. Sasa tufanye nini? Kwenye ile anatushauri tabia zingine za kipepo tunakemea. Haleluya. Nisikize vizuri. Naomba mniangalie. Mahali ambapo watu wanakosea, kama tabia za kipepo, kuna tabia za kipepo zitakemewa, zitaondoka, pepo itaondoka, ni pepo la uongo. Lakini kama tabia nimejifunza, kama tabia umerithi, hiyo hata tukemee iko pale pale. Mungu atusaidie. Unatamani kuacha lakini inakuja pale. Soma pale sasa. Hiyo tabia ni kuacha sasa kwenye ile Efeso 4:25, nisomee pale. Efeso 4:25. Efeso 4:25. Kwa haraka.
Efeso 4:25 na inasema, basi uvueni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viuno.
Uvueni uongo, mkaseme kweli. Basi tuache tu hapo. Basi vueni, hebu sema kwa sauti. Basi vueni uongo. Kila mmoja aseme, sema vueni uongo. Ukaseme nini? Dawa ya uongo ni kuombewa, pepo litoke. Ni kuvua. Sawa? Kwa hiyo unabadilisha tabia mbaya kwa tabia hii jamani, njema. Hivi kwa mtu ambaye ni mwongo, ambaye hajui kama yeye ni mwongo, Halo? Yaani wewe ni mwongo alafu hujijui kwamba ni mwongo. Inawezekana? Si ndivyo? Unajua tu unasema uongo. Hakuna kitu kigumu kama ukweli. Ukweli nao una gharama. Ndio maana watu wapendai ukweli, si ndio? Sasa nikisema itakuwaje? Lakini sema kweli, sema kweli itakuweka nini huru? Kwa hiyo tunavua, tunaacha. Kwamba sasa bwana mimi sasa ni msengenyaji. Na najua kabisa ni msengenyaji. Kuna mtu yaani sasa kumsengenya tu. Hata hapo sasa hivi kuna watu ambao wameshaniangalia hapa, baadaye wanataka kunisengenya. Watasengenya viatu vyangu. Halo. Watasengenya masikio yangu. Yaani anasengenya unajua kaeni kusengenya, yaani hawezi kukaa. Sasa kwa hiyo jinsi kwa ni kuvua hiyo tabia. Kwanza kuacha hiyo tabia. Haleluya. Sio kusema kuacha kwamba kama ukisema pale na muimbaji asiibe nini tena. Anasema kama unajua unaiba, kama ulikuwa unaiba, jana ulishaiba, basi yatosha, usiibe jamani tena. Mwambie muimbaji asiibe tena. Mwambie mwenzako usiibe tena. Usitokwenda askari, si ndivyo? Acha. Haleluya. Kwa kata hiyo tabia. Amen. Kama una tabia ya uvivu, kata hiyo tabia. Vua hiyo tabia. Acha hiyo tabia. Haleluya. Usiambie unaomba na usifiche kwenye pepo. Sababu sasa ni pepo, hamna. Ni tabia yako tu. Siku moja kwa nakemea pepo moja. Dada moja kwa na pepo. Kwa hiyo wakagombana mume wake wakaja. Kemea pepo, kemea pepo. He, mume wake amekuja sasa, huyo hapo simtaki huyo. Asimtaki huyo, asinikemee. Nikaja hao acha ujinga, nikachukua kiboko nitakutandika. Mbona pepo lilitoka? Yaani mimi wewe pepo gani ambaye anajua kwamba huyu ni mume wake? Kwa hiyo ndo hamtaki tu eti mume wake eti kwamba nikamwambia acha wako na mtania. Kwa hiyo kuna mtu anajificha kwamba ni pepo, ni yeye tabia zake. Una tabia uchoyo, acha. Hujui kama una tabia uchoyo? Mtu akija maji ya ugali anakuwa ya kuogea, acha. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni swala la kuacha tu. Tabia kuchelewa nyumbani, acha. Ni swala la kwanza kuja mapema, unaacha. Pia ndio itasababisha wewe ugomvi na mume wako na mke wako ifanye nini? Ipone au kama chochote, acha. Bila hivyo hamna. Ya Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo unavua kusema pale na pia kwenye kile kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa kwanza nisome kidogo hapo moja afu tutasoma. Kwa hiyo ni kuvua. Kwa hiyo watu wengi waliokoka shetani kawapiga bao hapo kwa sababu kila kitu amekiaccredit kwa pepo, kumbe ni tabia zako wewe mwenyewe. Juzi nikwambia mtu anafanya uzinzi au uasherati, ukimuuliza vipi, shetani kanipitia. Yaani alikupa lift, alikufanyaje? Si ndivyo? Kama wakati mwingine ni sisi wenyewe, tabia yako. Karibu 3 1, anza tu kwanza.
Hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana.
Wewe kweli?
Wakolosai 3
Yaani Wakolosai inayo kitu kama hicho. 3:1.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Ndio.
Mstari wa 3, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Mstari wa 4,
Soma.
Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wenu.
Ukiendelea mbele pale anasema muyavue uvueni utu wenu jamani wa kale. Paulo hapa alikuwa anaongea na nani jamani? Na watu waliokoka. Kuna utu wa kale uliokuwa nao, ukiingia nao hasira ni utu wa kale, kupigana ni utu wa kale, si ndivyo jamani? Kwa hizo tabia hizo wasema utu wa kale vua, uvae utu upya. Kuna watu waliokoka bado wanaishi ni watu wa nini jamani? Wa kale. Ni kama spana mkononi. Kwa mtu ambaye matusi, kufyetua matusi, kama anafyetua matusi kama ambavyo matofali yanafyetuliwa, sio shida. Anayafyetua tu. Anayafyetua matusi mengine ya kilo nchi 6, nchi 5, nchi 4, anafyetua. Na ni vitu vya utu wa kale. Ukiona umeokoka ambao unataka kupigana, una utu wa nini jamani?
Wakale. Kudanganya, kugombana tu kila saa. Jambo la kwa hiyo sasa hiyo ni jambo la kwanza ambalo nimezungumza hapo. La pili kwenye hilo, alafu tena jambo la tatu, alafu nitamalizia hapo kwa leo. Hebu naomba pale uliposimama wewe mwenzako, habari gani? Unaendeleaje? Wewe mtafute mtu, vipi tabia zako mzee? Muulize tu, vipi mzee? Tabia zako vipi? Mwambie bwana, unaendeleaje? Zile tabia zako zilizoficha makucha yale. Haleluya. Sio kila tabia itaondolewa kwa maombi. Tabia zako ndo za kuzuia. Ongea naye kidogo, tabia zako mzee ndo za kuzuia wewe. Shida tabia. Amen. Aya, Mungu akubariki uweze ukaketi tena. Shida tabia. Wangapi wamenielewa japo kidogo? Kidogo tu. Najua mnajua hajanielewa. Wangapi wameelewa japo kidogo? Kidogo tu. Umeelewa kidogo. Wangapi wameelewa sana labda wamenielewa? Wangapi hawajanielewa? Wangapi wamenielewa na hawajanielewa? Ni wa confuse. Aya, wangapi wamenielewa? Kama hujaelewa sio dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naomba ndio sababu uponyaji wa familia ufanye uwe na amani, fuatilia yale yasema yatakuletea. Twende jambo la tatu kwa leo. Kama nitaweza kumshia tatu au la nne tuishie hapo. Badilisha makazi yako ili uwe na amani na watu wote wakati mwingine. Sio wakati wote. Sio wakati wote. Kuna wakati mwingine inabidi ubadilishe makazi. Sio wakati wote. Sijasema wakati wote. Kuna mahali ambapo ukikaa lazima tu itakuathiri tabia zako. Kwa wakati mwingine ili ufanikiwe lazima kubadilisha eneo. Sijasema wakati wote, wakati mwingine. Haleluya. Mara nyingi wazawa wa eneo fulani ni ngumu sana kufanikiwa kimaisha. Nasema uongo? Haleluya. Lakini wapo wazawa ambao wanafanikiwa, lakini ni ngumu sana kwa sababu kuna vitu ambavyo na kuna tabia ambazo zinaweza kuaffect kwa sababu ya eneo ambalo ulipo. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na mpaka wa 3 tunamwona Mungu mwenyewe akamwambia Ibrahim, toka. Na mama mnifuatishe vizuri, na mniangalie. Mungu akamwambia nani jamani? Ibrahim, toka kwenye nchi yako, kwa jamaa zako na kwa nyumba ya nani? Ya baba yako. Nikana niuliza, kwani Mungu alishindwa kumbariki Ibrahim pale alipo? Lakini Mungu aliona kwenye ile nchi kuna tabia mbaya zitamwathiri nani? Ibrahim. Kwa hiyo kwa faida ya Ibrahim na kile alichokibeba lazima ame. Halo? Lazima fanye nini? Ame. Lazima ame kwa sababu ya lile eneo linaweza likaathiri tabia yake. Kuna maeneo yani yamebeba. Kwa mfano mji wa Korinto, maana yake inazungumzia ni uasherati. Ukisikia mtu anakuambia Mkorinto, maana yake una tabia mbaya. Unaelewa nini? Kwa sababu ilibeba yani tabia, yani wanasema yani swala la uzinifu na uasherati Korinto ndio mahali pake pamefika. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaathirika. Na kusoma pale Paulo anazungumza sana kwa habari, wanasema hata mtu msioe basi. Bora mtu asiwe kwa sababu ya zinaa. Maana yake ile ule mji ulikuwa kwa ukikaa Korinto utakaa salama kirahisi kama wewe sio Daniel. Sababu Daniel kidogo ndo alikuwa na neema ya tofauti. Utaweza. Kwa ile eneo linaweza likaharibu. Nikuulize swali. Ukisikia Mombasa, kitu gani kinakuja kichwani kwako? Piga tu kelele kwa unasikia Mombasa. Kule Kenya, ukisikia Mombasa, ni nini kinakuja kichwani kwako? Melek.
Nini unaweza kichwani kwako kusikia Mombasa? Kusema Mombasa. Maana yake kule kuna mambo yale yanayo upinde ule upinde ule. Ukisema Mombasa upinde, kwa sababu wengine watawa hataelewi nikisema upinde. Haleluya. Kama kule tayari ukisema Mombasa tayari ilianza muda mrefu sana masuala ya ushoga. Si ndivyo? Kwa hiyo mtoto wako akiwa Mombasa unafikiri anaweza akatoka kirahisi rahisi? Kwa hiyo kusikia kwa maeneo yanaweza yakakuathiri, ukakuta ikaleta shida. Ukisikia uwanja wa fisi Manzese, kitu gani inakuja kwako? Ohio, nini inakuja kwako? Yale maeneo ukikaa pale unaweza kujikuta maeneo yakakuathiri. Kuna maeneo ambayo ni ulevi uliokithiri. Kwa hiyo Mungu huyu jamaa hapa ataharibika. Kahaya jinsi ilivyo. Sasa kwa Mungu asingemsaidia? Mungu kwa nini anataka mwambie ondoka? Mungu alikuwa na maana. Ukisoma pale kwenye kitabu cha Yoshua 24 mstari wa 2, Mungu aliona kama kwa kila Ibrahim alichokibeba ile nchi pale itaathiri. Kanaambia ama toka, maana yake asema baba yake Nahori alikuwa anaabudu miungu mingine. Hebu nisomee hapo mara moja. Alafu sio yule peke yake. Kwani nyinyi wengine nimeshajua hamjui kusoma. Kusoma unasoma kama soma haraka. Alafu soma kwa sauti. Nisome 24:2 Yoshua.
Yoshua 24:2 inasema, Yoshua akawaambia watu wote Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zetu hapo zamani
Baba zetu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto.
walikaa ng'ambo ya maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori,
Maana Tera baba yake Ibrahim na baba yake Nahori
wakaitumikia miungu.
wakaitumikia miungu mingine. Nasikia vizuri? Kwa maana walikuwa wanaabudu miungu mingine. Je, Ibrahim angeweza kuabudu Mungu na bado kuna miungu mingine ya baba yake? Sangeabudu yote kwa pamoja? Syncretism ni kuchanganya imani. Kuna mtu ambaye ni Muislamu bado anasema ni Mkristo. Sina shida, Yesu ni Mungu tu. Tuko pamoja. Inaitwa syncretism. Kama una miungu yako na bado una Mungu, unachanganya madawa. Sasa Mungu akaona Ibrahim hapa Ibrahim atoboi. Hapa Ibrahim atakuwa. Mguse mwenzako kidogo. Mguse kidogo. Nipungie tena hivi, nipungie tena hivi. Nisikilize. Ili kuwa na amani au ufanikiwe, wakati mwingine itabidi ubadilishe. Itabidi uondoke. Haleluya. Wa baba, wakati mwingine kuleta amani inabidi tu labda ukae mahali ukaangalie mpira. Ndio maana kwa watu ambao hawajaokoka, kwa baba wengi wakati mwingine wanaishia kuwa baba, kwa sababu anajua nyumbani bora hata nifike nikute watu wamelala, ili nikija mimi niingie, kwa sababu hali ni tete. Kwa muda anaamua tu kujitenga tu ili kuleta ile amani. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu amwambia Ibrahim, ama ondoka, nenda kwenye nchi, kwa sababu pale ile nchi inaleta shida. Pale ulipo tabia zako zitabadilika, zitaharibika, kwa sababu watu wanaabudu sanamu, baba yako anaabudu sanamu na wewe utaabudu. Kama wakati mwingine kama ni muhimu, wakati mwingine utabidi uondoke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa sisemi hivi, lakini wakati mwingine mimi sishauri sana kama walivyo sasa hivi walimu wengi wanasema katika ndoa watu kufanya mani kuachana. Wakati mwingine unaweza kukuta kuna ugomvi, matukano, kuleta amani kwa muda, bora wale watu watengane kwa nini amani kwa muda, ili amani itokee. Kwa sababu unakuta yaani ile space ya kuondoka kwa muda inaweza kaleta amani. Wakati mwingine unaweza ukasafiri kidogo ili tu kuleta amani.
Sababu nikaa pale mambo hayatakuwa sawa. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo 27 mstari ule wa 41 na 45. Mwanzo 21. Hapa kuna jambo moja la hekima sana ambalo lilitokea. Hebu nisomee pale, fungua pale. Namba mtu mwingine Mwanzo. Mwanzo si Mwanzo tu jamani. Mwanzo nisomee pale. Nani amefika? 27:41. Nitasoma mwenyewe kama mjafika. Niomba usikie vizuri. Sikiliza, niomba usikie vizuri. Naomba usikie. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyembarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanaye mkubwa, akapeleka mtu kumuita Yakobo mwanaye mdogo, akamwambia, tazama, katika habari za Esau ndugu yako anajifariji moyoni mwake, anakusudia kukuua. 43, pigia mstari pale. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukakae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke katika na, hata ikiondokea ghadhabu ya ndugu yako akasahau uliomtenda, ndipo nitakumpeleka watu wakuchukue kutoka huko. Kwa nini nifiwe nanyi nyote wawili siku moja? Hiyo hekima ya mama hiyo. Kaya akamwambia jamaa anataka kukuua, jamaa na hasira. Haikuwa rahisi. Yakobo akachukua baraka, Yakobo akachukua uzaliwa wa kwanza, na aliyehusika pia ni mama. Mungu atusaidie wazazi, usiwe na mtoto wa mgongoni ukawa na mtoto wa tumboni. Wapende watoto wako wote sawa. Kaleta shida. Kaya akamwambia hapa jamaa huyu atakuwa na Esau alikuwa tani. Kaya alikuwa anasema nitamuua alafu na mimi nitajua. Usijasikia kuna watu mimi nashangaa kama unataka kufa supe peke yako, au unamuua na mwingine. Kaya huyo jamaa atakuja kuue. Kaya hapa dawa. Mama alikuwa na hekima. Mama alikuwa katika roho. Kaambia kimbia kwa miguu yako, toka na miguu yako, kimbia mpaka huko, na huko ndo akapata mpaka mke. Haleluya. Kaya akaondoka ili hasira ipungue. Halo? Na anasema jinsi ya kuwa na amani na watu wote. Wakati mwingine inabidi ukimbie. Mtu anataka kupiga, kimbia. Wakati mwingine utaonekana coward, utaonekana mjinga wewe, utaonekana huna nguvu, lakini hiyo ndio hekima ya kuepusha ugomvi, ya kuepusha. Anasema hapa kama kwa nini nifiwe na wanangu wawili? Maana yake jamaa angeua naye akafa. Kwa mama angepoteza kila kitu. Kwa hiyo wakati mwingine ili kupata amani ni kuondoka wakati mwingine, aidha kwa muda, ili kwamba amani irejee. Sio maombi tu peke yake. Sisi tumewekeza kwenye maombi. Na ndoa nyingine ni taka, ngumi ni kila siku pigwa. Mtu yuko pale pale, utakufa. Unajua wakati mwingine imani zimetuharibu. Kama wewe una imani, wakati mwingine kuna hekima tu ya kawaida tu. Hata wale wanapoondoka mapambano. Ni Biblia hiyo inasema hivi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana. Mtu amekuja juu, wewe ondoka. Ugomvi utaisha tu. Sasa ukiondoka ukirudi hasira imefanya nini? Imepungua. Kuna mtu anafura kama unaona hapa kabisa. Na mtu akikwambia atakuchoma kisu usichukue kirahisi. Mtu akikwambia nitakuua usichukue kirahisi. Ndio maana wakati mwingine atapata uripoti polisi. Kutishia kuua tu ni sana kuua. Wale wasema nitakuua mafeta kama anakutania. Kumbe kweli atakuja akakuua kweli. Nikwambia kisa kimoja kilitokea hapa Matosa, ambaye ni baba mmoja ambaye alikuwa na mke wake, na ilionekana na kuthibitika kwamba yule baba hana uwezo. Sababu sio tu mama peke yako ndio hawezi kupata watoto, kutengeneza watoto, hata wababa wakati mwingine. Kama baba anajua kabisa kihalali sina uwezo huo. Anashangaa. Siku sio siku mama anatapika.
Na yeye anajua kabisa hana uwezo. Akaambia mama alikuwa na uwezo na baba alikuwa na uwezo. Watu walikuwa ni wasomi, wazuri tu, wana hela. Akaambia baba, ambia iko siku tu. Huyu mtoto umemtoa wapi? Mama ndio simbabaishi. Siku moja alikuja huyo baba hapa Matosa. Akamuua mke wake, akamuua mtoto yule yule mama, akamuua na mdogo wake na huyo mama. Ndio maana Mungu akusaidie sasa usipende kukaa kwa watu. Unaweza ukafa. Maskini ya Mungu tena alikuwa chuo kikuu. Hebu imagine. Kawaua na jembe. Nini unashangaa? Piga. Lakini lazima alikuwa anatoa nini? Taarifa. Siku moja wewe na mtoto wako huyu nitawaua sasa, mfanye chochote, mfanye lolote. Mungu atusaidie sana. Matosa pale na ikaja madefender manini, watu wakafa hivyo hivyo. Mungu atusaidie sana. Ulisikia Arusha juzi tena mtu namfahamu. Kamuoa mke wake meno na price. Ai! Au akamtoboa na jicho na pisipisi. Nini? Watu wana mambo huko duniani. Heri wewe ambao uko kwa Yesu. Hata kama una hela. Toboa macho hiyo kuna watu ndio hiyo kwa sababu tabia za kishetani. Yaani kutoboa macho. Na sasa kama hajamwambia, alishamwambia siku moja wewe nitakutoboa macho. Siku moja wewe nitakung'oa meno. Akajua utani. Sasa akang'oa, wewe fikiria wewe unang'olewa, mimi nishang'olewa meno na siku moja mimi nikang'olewa meno na ganzi, lakini maumivu yake. Sasa mtu anang'oa na pisipisi bila ganzi. Na huyo mtu yuko anatembea tu, mweke ndani. Mungu atusaidie sana. Na akatoboa na macho. Dada yule alikuwa ni dada tu mrembo mzuri tu, lakini alishaambiwa. Ndio raha kwa Yesu. Mungu akusaidie sana. Mungu atusaidie. Kwa wakati mwingine bora akusikie bora ukimbie tu. Sio ufanye ukakaa atakuua kweli. Mtu ambaye aliokoka anaweza akafanya chochote. Mtu ambaye ana Mungu tuseme. Sababu kuna wengine unajua wanaokoka lakini na mambo yao pia. Mungu atusaidie sana. Tabia zile za asili. Kwa hasira ipungue. Hasira ipungue. Kwa hiyo anasema ondoka ili amani iwepo. Usifanye na mimi. Dada hata wanawake wengine wenyewe wanasababishaga wapigwe. Unasikia? Kama wewe ni mwanaume, nipige. Nipige sasa. Kama ni mwanaume, nipige, nipige. Nipige, nipige, nipige. Nipige sasa, nipige, nipige. Mimi nakwambia mwanaume yeyote lazima atetee wanaume wake. Kwa hiyo anakupiga sio amekupiga, amekupiga kwa sababu anatetea wanaume wake, kumwambia kama wewe ni mwanaume nipige. Sasa yeye ni mwanaume, kwa hiyo atakupiga. Lakini wewe ungeondoka ukaepusha. Kuna wakati ukaepusha tu shari. Mama mwambie ni mwanaume nini? Na wewe mwanaume ukisikia anakwambia kama ni mwanaume kimbia tu. Juzi nilikwambia yuko mmoja alipoona mwanamke alimpiga mwanaume kibao, akaona mimi mwanaume kumpiga mwanamke ni itakuwa nimejizalilisha. Akaenda ndani akavaa sketi na blausi, akaja akamweka kibao. Kwa hiyo mwanamke amevaa si ndivyo, vazi la kutambulisha. Kwa hiyo pale mwanamke kwa mwanaume, lakini the best way ukishaanza kuona hivyo wewe ondoka. Haleluya. Mungu atusifie sana. Wangapi wajifunza asubuhi ya leo? Leo nataka nitoe mapepo kwa njia ya mafundisho. Toa mapepo. Namalizia ibada dakika chache. Mapepo mengine ni mafundisho. Na nasema haya kwa sababu je, hatuyaoni mambo makanisani? Hatuyaoni yapo. Sifani yapo. Wanasema nyumba zinaficha mambo. Mapaa yale yanaficha mambo yako, mambo ya ndani sana. Na yote ni tabia. Yanaficha. Mimi nakwambia kuna mke na mume kwa wameokoka. Nyumbani wanapigana.
Bwana asifiwe sana. Usione mke na mume wanatembea, wakati mwingine wanaweza wakapanda gari moja, wakashikana na mikono, wakavaa na sare. Uongo jamani? Yaani wamevaa mpaka sare. Na ai Mungu natamani. Ndio maana cha kutamani vitu vya watu hujui ndani una nini huko. Mungu nipe ndoa kama ule jamaa wanavaa sare mume wangu, wanavaa vizuri jamani, wanashikana mikono. Walishikana mikono walipofika hapa kanisani tu. Ndani huko ni mangumi. Chumbani ndio kabisa useme huyu analala huku usiniguse, we don't touch me. Kila mtu kivyake. Wakitoka anasema. Na ndio maana hata sasa hivi ukuta mtu anamwambia wakati huo, akamwambia mwambie mke wako I love you. Anamwambia hivi, anambia utalipa. Kwa sababu yani kwanza mpango sasa, I love you, kama anaona yani kumpa hiyo I love you, I say. Anaona kwamba yani amefaidi sana. Yani amefaidi mchungaji naye amezidi. I love you, amefaidi. Haleluya. Si ndivyo jamani? Mathayo, si ndivyo? Wanasema ukitaka kujua mke na mume wamekaa kwenye mke na mume kwenye gari utaona hawaongeaji. Yaani baba wewe yani umeniachia kuku. Na anasema nilikwambia niwekea maji ya kuoga ya moto kaniwekea baridi. Kea wananuniana, wanavimba, hawaongei. Na kama mtu tu na rafiki yake wanaanza kuongea. Na kuna baba wengine kabisa hata mke wake hajawahi kupanda gari yake. Yaani hapana. Hapana gari. Mungu atusaidie. Sasa Jumapili ijayo itaendelea na kipengele kinachosema badilisha marafiki zako na badilisha mtizamo wako. Na pia nitakuja kipengele kingine kwa neema ya Mungu pia jinsi ya kuishi na hekima tutaangalia. Na hapa leo tutakuja kwenye somo la uchumi. Hapo ndio nataka nizungumze kwa nini watu waliookoka ni maskini. Kwa nini watu wengi, sisemi wengi waliookoka ni maskini. Nitazungumza kwenye hii series naendelea nayo. Nimejifunza, nimeangalia watu wengi waliookoka kwa nini ni maskini, kwa nini hawana uchumi imara. Tutaona hapa. Bwana barikiwe sana. Najua wengi wanasema pastor maliza, na mimi namaliza. Haleluya. Sababu sina hiana na wewe kwa sababu umesikiliza vizuri masomo yako mengi, lakini sina hiana na wewe. Muda wetu umeenda na mimi sitakwambia oh Roho ameingilia kati. Sasa ingie sio Roho ameingilia kati. Roho sababu sijamaliza. Nataka niendelee tu. Kama cha Roho wakati mwingine ni sisi wenyewe wachungaji. Lakini hapa nataka tujifunze ufanisi. Simama kwa miguu yako ambayo ulipo, kila mmoja usikae.